Mambo.
Ha? Nini? Subiri.
You look so beautiful. We mwanamke mrembo.
Kweli?
Unajua nilipokuwa nakuja taratibu naona unatembea majestically kama mtoto wa twiga vile.
Oyo mawe, kweli.
Yeah.
Yo, asante muno. Yaani hata wewe. Yaani unaonekana very handsome and handsome. Sawa? Yaani kwanza hii gari yako mimi nimeielewa kabisa. Nguo zako, ndevu, yani saa, yani gorodi. Bling bling.
Unajua boti haiwezi kuvuka mto pasipo maji. Na wewe ndio maji yangu.
Mimi?
Yeah. Unajua rafiki yako nimemuelewa sana. Sasa nakuomba jambo moja kubwa. Nisaidie kwa namna yote ile niweze kumpata.
Kurareki. Wewe kaka wewe, kwanza subiri kidogo. Kwanza umekosea. Umeniita mimi ni maji. Yaani mimi ndio maji ya kuvukia kufika pale. Sasa sikiliza, sawa? Hicho unachokitaka wewe kitakuua. Kitakuua. Sikiliza nikwambie, sawa? Mimi nimeisha kuelewa. Yaani mimi nibaki na wewe tu. Yule rafiki yangu, ngoja nikwambie matatizo alionayo, sawa? Yule rafiki yangu kwanza ana madanga 12, sawa? Ana watoto 7, katoa mimba 21. Unasikia kaka? Kwanza juzi tu katoka kumaliza dozi ya UTI. Alafu sasa kibaya zaidi, hapa tulipo tumetoka hospitali. Unasikia kaka? Na hivi unavyotuona tunaenda pharmacy kuchukua ARV. Hey, kwa hiyo ameathirika yule, atakumaliza. Mimi ndo nakufaha. Atakumaliza yule. Yaani kaka, mimi katoto portable. Unanikunja kama kambale.
Dada, mimi nimekusikiliza kwa umakini sana.
Ndio.
Na nilitegemea li jambo fulani likubwa hivi, lakini hayo ulionieleza, mbona yale kwake ni cha mtoto? Hizo mimba unazosema, mimi nimeshang'oa zaidi ya 2000. Hayo madawa unayosema sijui UTI nini? Mpaka kipimo cha culture chenyewe kiligoma kupima.
Mawe.
Hizo ARV, huu ni mwaka wa 18 unatumia, na hata hapa kwenye gari ninazo.
Yo, kweli.
Huyo atanifaa huyo. Huyo ndio tunaendana.
Baby, shoga yangu ni mnafiki sana. Twenzetu, achana naye.
Choma we.